Kaunti ya Garissa baada ya Gavana Nathif Jama kuwahakikishia kuwa serikali yake itaweka kipaumbele masuala yao kupitia kwa kubuniwa kwa idara maalum itakayoshughulikia matakwa yao kikamilifu. Hebu na tupate taarifa hiyo kutoka kaunti ya Garissa.
I am forming. Actually, I've already formed. I'm only waiting for the employment of the chief officers. I've already established within the county establishment a special directorate for PWDs. Hiyo directorate ni itahusika na mambo ya walemavu na itafanya kazi mengi sana. That directorate will be headed by a chief officer who himself or herself will be a disabled person. After my term is over, the legacy I want to leave behind ni kwamba Garissa County will be the best county as far as serving PWD is concerned. So I need to work with you guys, tutafanya kazi pamoja na nyinyi. I will have special programs for PWDs in terms of budget allocation. Na hiyo mtaiona nyinyi wenyewe mtaona. There will be donations of every kind. Ikiwa donations ya wheelchairs, ikiwa donations ya funds for business, we will have them. Hakuna program, let me say this to conclude. Hakuna program ambaye watu wa kawaida watapata eti walemavu wasipate, hiyo hakuna. Let me say that in all frankness. Hii program that watu wengine watapata kama ni business funding, kama ni nini, kama ni employment, nyinyi pia mtapata share yenu ya kutosha.
Benki ya Diamond Trust Kenya imekuwa benki ya kwanza nchini kutoa mafunzo ya lugha ya ishara kwa wafanyakazi wake, hii ikiambatana na siku ya kuwasherehekea wanaoishi na ulemavu duniani. Mkurugenzi wa fedha na mikakati ya benki hiyo ya DTB, Al Karim.